40. Usipobadilika kwenye mfumo utabadilikia wapi? Ukiikosa mbingu hauwezi ukaukosa moto. Rema shaka baba. Reka rabashande. Reko rabashande rebosia. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Roho Mtakatifu. God is good and all the time. God is good and that is nature. Nani kakwambia ukae? Bwana Yesu apewe sifa. Inuka tutabasamu. Kanisa letu lina zoezi la kutabasamu. Tabasamu. Hallelujah. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. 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 God is good. Hallelujah. Hallelujah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Shammah, Shammah. Hai. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa nini tunamuita Jehovah Jireh? Kwa nini tunamuita Shammah? Maana mahali pale atatupa furaha. Kwa nini tunamuita Sabaothi? Maana mahali pale atapigana vita zetu. Kwa nini tunamuita Jireh? Kwa nini tunamuita Shalom? El Shaddai? Kwa sababu mahali pale atatupa chakula. God is good and all the times, and that is his nature. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wa kanisa, kiongozi, utakuwa haumuoni mahali hapa, yupo site, wanaanza kuwezeka. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunatamani kuwezeka na kufanya wiring pamoja ili ibada ya Jumatano isiwepo hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameuliza, anasema kanisa gani tena? Tumeanza ujenzi na tumemaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Tulikuwa tunajenga kanisa na limeisha. Ni itakuwa ni kanisa la muda. Amina. Alafu tuna lile kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lile kubwa linakuja, hili ni la muda. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time, and that is his nature. Wow. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana kwa kuja siku ya leo, na tunapokwenda kuwa na neno la Mungu. Neno la leo ni neno la Mungu kama ahadi. Neno la Mungu kama ahadi. Toa Biblia yako. God is good. Fungua Kutoka 13. Kitabu cha Kutoka sura ya 10, Hesabu. Samahani, Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 26 mpaka wa 29.
Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kwenye familia walitakiwa wasafiri siku 40, wamesafiri miaka 40 kwa sababu ya uzembe waliopita. Kuna watu walitumwa watu 12. Israeli ilikuwa na makabila 12 sawasawa na watoto wa Yakobo. Sasa kila kabila likatoa mtu mmoja hodari kwenye hiyo familia, akafanywa spy, akatumwa jangwani. Amina. Akatumwa nchi ambayo Mungu anawapeleka, na kwenda walitumia siku 40. Walipofika kule wakarudisha sample. Bwana Yesu asifiwe. Ambao mmesoma hivi vitu mnajua kuna sample space. Unasema nataka nipeleke nini wanaita njugu, nataka nipeleke njugu Mwanza nikauze, nimesikia kuna soko, lakini unachukua njugu kidogo alafu unazituma Mwanza, unaambia hiyo ndio sample ya njugu ambazo ninauza. Wakiziangalia wanasema hizi ni nzuri kweli, zimetoka wapi? Zimetoka Mtwara. Haya, tuletee tani moja. Kwa hiyo ulichokituma kinaitwa sample space, ndio kinaitwa sample. Jamani, nipatie wasomi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishatuma wanasema okay, bidhaa yako ni nzuri. Kwa hiyo unaposema sample unakuwa unanielewa. Sasa wana wa Israeli wanatuma maspai 12 waende Israeli wakalichunguze taifa likoje ambalo Mungu amewaahidi. Na walipoenda siku 40, maana yake wangerudi na taarifa nzuri, wangeenda pia kwa siku 40 wakafika. Biblia inasema 10 kati yao wakarudi na taarifa mbaya. Kuna watu kwenye familia zetu wamefanikiwa, wana nyumba, wana magari, hayo ni matunda, si ndio? Lakini wakija kwenye kukusaidia wewe ama kukuelezea jinsi ya kufanikiwa, wanakuonyesha kwamba katika mchakato lazima ufe, ama katika mchakato lazima upigwe risasi ama ufungwe jela kifungo cha maisha. Wanarudi na taarifa mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Katika wale waliotumwa, 10 kati yao walibeba matunda wakarudisha katika lile taifa, wakawaonyesha wenzao, lakini hawakuwa na taarifa nzuri. Wakasema watu wa ile nchi ni hodari sana, in case tutafanya vita, mjue kabisa tumewakuta Waanaki kule, maanake tumekuta majiant, tumekuta watu ambao hatuwezi kuwafesi. Kwa sababu hiyo Israeli yote ikalia. Kuna watu walitutangulia kuokoka na wakapambana sana, lakini mwisho ulikuwa mzuri, hawakuondoka kwa utajiri, wakaondoka kwa umaskini ama kwa lawama ama kwa misukosuko mingi sana. Na sasa hivi na wewe umeokoka, kuna watu wanasubiria taarifa mbaya na wewe. Wacha nikwambie kitu, leo tunaokoka ni kina Joshua na Caleb. Mungu ameweka taarifa nzuri ndani yetu kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akiweka taarifa nzuri haimaanishi utakuwa unacheka kila kipindi. Mungu akiweka taarifa nzuri, kuna kipindi utakuwa unalia. Neno la ahadi ambalo Mungu amekupa ni zaidi ya hasara unayoipitia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la ahadi ambalo Mungu ameweka ndani yako, the moment umeomba na ukasikia litakuwa, usifikiri kwamba kuwa kwake kunaweza kukawa kwa ghafla. Ni lazima kuwe kuna shule ambayo ni ya peke yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jirani yako uliyekaa naye pembeni, kama humu kanisani kuna watu umefarakana nao, je, unaweza kuombea ukoo? Bwana Yesu asifiwe. Je, unaweza kuombea watu wa mbali? Kama waliopo karibu unashindwa kubeba udhaifu wao. Mungu anataka tukabebeane madhaifu sisi kwa sisi. Kanisa la leo haliko tayari kubebeana madhaifu. Usitamani kuwa na rafiki ambaye bado haujajua madhaifu yake. Na ndio maana kabla ya kuwa marafiki, msiishie kutabasamiana tu, ukajue rafiki yangu akifika wapi anaonyesha sura yake ambayo sijai kuionaga. Rafiki yangu akikopa anakuaje? Rafiki yangu akikasirika anakuaje? Nikiwa na shida ananisaidiaje? Wengi tumeruka kwenye urafiki ambao hatukujua kina chake, ndio maana tulipoingiza miguu tukazama. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Tanzania ina nguvu ya kivita sana, lakini siku ambapo itaingilia vita ya Ukraine kuisaidia kinyume na Urusi, ndio utajua Tanzania ina nguvu kiasi gani. Haleluya. Hauwezi ukaingiza miguu yako sehemu ambayo hujaikalculate, si ndio? Na ndio maana Biblia inasema hakuna mfalme anayeenda vitani na mfalme mwingine mwenye watu 20,000 akiwa na watu 10,000, isipokuwa amekaa mezani na kukalkulate jeshi lake, ila akiona hawezi kwenda kufanya ile vita, hukaa chini mezani na mfalme wa upande wa pili, wakafanya shauri la amani. Amani alivyo ni ya namna gani? Zamani ulikuwa ukitaka kupigana na mfalme mwingine unakalkulate jeshi lake na lako, ukiona amekuzidi unakuwa mtumwa wake. Ndio maana Nebukadneza alikuwa anakonka falme za dunia, anaziambia nikitaka utawale wewe ila ulipe kodi kwangu. Yaani hela ya wote kitaifa inakatwa 10%, badala kwenda kwa Mungu inaenda kwa Nebukadneza. Ndio maana Mungu akamtia kichaa miaka 7. Kama ukishindwa hiyo condition, unatobolewa macho, unarudi naye Iraki, alafu kwenye nchi yake anatawala mtu wa kwake. Hivyo ndivyo ambavyo walikuwa wanapigana vita. Leo tumekuwa tunaingia kwenye mahusiano tusiyo ya calculate. Bwana Yesu asifiwe. If you cannot smile in church, you cannot smile anywhere else. Bwana Yesu asifiwe. Kama utakosa tabasamu humu, kama utakosa amani humu, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Ambayo ukimaliza ibada ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Acha kutafuta maneno maneno na watu, acha kutafuta urafiki rafiki na watu, acha kutafuta midomo midomo na business partners ambao wajui. Many people who come to church are broken. Ni watu ambao wametoka sehemu zilizovunjika, mioyo imevunjika, vitu vingi vimevunjika, na wanajaribu ku get back. Kama get back umeshindwa, ya maombi hauiwezi nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi waliopo katika makanisa wamevunjika. Tunajaribu kutengeneza watu. Ndio maana tukikuombea upate nguvu za Mungu, tunakuombea pia akujenge kikarakta. Hauwezi ukafika zaidi ya tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ngazi zimewekwa mbele yako kupanda, lakini mdomo wako unaweza ukawa kizuizi. Ukiona unapatana na watu wawili, watatu, wanne, watano na wote mnafarakana, rudi nyuma ukaangalie shida ipo kwao ama kwako. Na kama ukiona shida ipo kwako, rudi magotini, maana Mungu ndiyo mtengeneza tabia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linapowekwa ndani linaatamiwa kwa hatua, linaatamiwa kwa taratibu. Ndio maana anasema njozi iliyowekwa ndani yako ijapokawia ingojee, maana haitasema uongo. Kuna njozi iko ndani yako, lakini haiwezi kutimia, maana Mungu hataki kujiaibisha. Kwa jina la Yesu. Ukuaji wa kimungu, kuna kipindi utatamani kuongea, lakini Mungu atakuzuia au utaongea. Na kila tunapozidi kunyamaza tunazidi kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaachilie ukuaji wa kiroho kwa jina la Yesu. Nasema Mungu aachilie ukuaji wa kiroho kwa jina la Yesu. Nisomee mstari wa 31.
Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna tumepasive matatizo ambayo yanatukabili, ndio maana tumeyaona ni sehemu ya maisha yetu. Lakini kama tutaliona neno la Mungu ndio sehemu ya maisha yetu, tutavuka na neno la Mungu. Hawa maspai 10 wanasema kinyume na Kalebu na Joshua, wanamwambia Musa kwamba hatuwezi kupigana na Waamori, tumewaona na tumeshasikia habari zao. Kumbe Waamori upande wa pili na wenyewe wamesikia habari za Israeli kwamba Mungu wao amegawanya bahari. Kama amegawanya bahari, wanajua kabisa kwamba huyu Mungu hatumwezi. Vitu vingi unavyoviogopa vinakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema vitu vingi ambavyo vinakulaza macho na wewe pia unavilazaga macho. Kitendo cha kwamba vinajua umeshapata kazi, umeshapata mtaji, na vyenyewe vinakosa amani kule vilipo. Lakini many times umekuwa concerned na vitu ambavyo ulitakiwa uvipuuze. Vitu vingi sana ulivyotakiwa kuvipuuzia umevipa concern na vimekupa shida, umeshindwa kutabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Maadui wote wa Israeli hawakuwa maadui wa Israeli, walikuwa maadui wa Mungu. Hivyo giant yoyote aliyekuwa kwenye nchi ya Kanaani alikuwa anasubiri sana wana wa Israeli waje ili awaachie nchi. Kuna watu wanaonekana kama wameshikilia vitu hawawezi kuviachia, kumbe wamekushikia wewe uje. Ni kwa sababu neno la Mungu liko ndani yako, na majira ya neno yakishafika hakuna kitu kinachoweza kuzuia. Majira ya kufika Israel yalikuwa yamefika na zimebaki siku 40, lakini kwa sababu ya maneno ya watu 10 wakashinda, wakasafiri kwa miaka 40. Kama bado kuna vitu umevishikilia, jipime toka umeokoka na haujaokoka, ni nini kimebadilika? Kama hakuna badiliko mpaka leo, bado utaendelea kutembea jangwani miaka 40. Kuna mtu hapa umesha prove kwamba watu wamekwendea kwa mganga. Kwani umekwendea kwa mganga kwa sababu ni mchungaji? Umeona kuna watu wanakupinga kazini, si ndio? Umeona kuna watu wanakupinga darasani, kuna watu wanakupinga sehemu nyingi. Wamekupinga kwa sababu wewe ni nabii. Wamekupinga automatically kwa sababu ndani yao kuna roho ya mpinga Kristo ya shetani ambayo inapinga kila kizuri cha Mungu. Hivyo upako ni kwa ajili ya kila Mkristo. Upako ni kwa ajili ya kila mtu wa Mungu. Upako ni kwa ajili ya kila mtu aliyemkubali Roho Mtakatifu. Hivyo ninapoongelea mafuta, you are not excluded, na wewe uko included. Lakini kwa nini hatutembei na nguvu za Mungu tunaziacha kanisani? Kwa sababu tunazifanana nguvu tukiwa kanisani, lakini tukitoka tuzifanani nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa mtumishi wa Mungu, kuliandaa kanisa haitoshi kujaza watu.
Tunaweza tukajaza watu ambao hawabadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukajaza congregation watu wakawa wanatoa sadaka tu. Hicho sio nilichoitiwa mimi, sikuitiwa sadaka, niliitiwa character ili watu wafikie mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nakwambia mtakatifu, utake usitake, humu ndani utabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado mdomo wako una shida, kama bado mwili wako una shida, humu utabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Tutatengeneza kila aina ya mkakati, tabia za watu zibadilike. Tukiona kifungo kinakufuata kila siku, lazima tujiulize shida ni nini? Labda unakikaribisha mwenyewe. Hatuwezi kumtoa pepo unayemlea. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa unamlelea pepo, ndio maana kuna mtu unamwekea mkono anasimuka, anafanya nini? Unamwekea mkono anasimuka. Kumbe lile pepo mpaka analikumbusha lipa kodi. Analilipia linakaa. Lakini ukiichoka situation yako, repentance maana yake kuichoka ile situation, kumwambia Mungu this is enough, I want to move now. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakaposema kwamba Mungu nataka nisogee, akatengeneza kila maarifa, kila namna, utakutana na kweli inayohusiana na kifungo chako ili ufunguke. Aliye na neno analindwa na neno. Aliye na neno hata akianguka anaanguka kwenye neno. Bwana Yesu apewe sifa. Haujawahi kuwa na rafiki kila ambapo anaingia kwenye mahusiano, anaingia kwenye mahusiano aidha na tapeli, mganga, ama mtu ambaye amejionyesha kwamba ni tajiri sana, lakini kumbe vyote hana. Yaani kila atakachofanya watakuja watu wa namna ile ile. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu fulani sehemu fulani imeongea kwamba fulani kila akiingia kwenye mahusiano ni mganga, tapeli, ndio maana imekuwa vivyo hivyo. Na madhabahu hii inatamka na wewe ukatafutwe na neno la kweli kila sehemu kwa jina la Yesu. Kuna mtumishi mmoja mkubwa wa Mungu alikuwa anani-inspire sana. Akimaliza kuombea watu anawaambia hata kama hutasali hapa na kuombea uende kwenye kanisa la kiroho la kweli. Hata kama kwako sio hapa, utakapoenda pakawe pa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya neno lile, popote utakapoelekea unapoondoka pale, automatically utatafutwa na kweli. Sababu gani? Una neno la ahadi, haliwezi kutimia kama halitalelewa kwenye kweli. Watu walishatamkiwa ndoa miaka 10, 15 iliyopita, hazitokei kwa sababu gani? Namna zinavyoatamiwa. Jipime mtu wa Mungu, kama haukui kiroho, muulize Mungu unapokosea ni wapi. Kama haubadiliki kiroho, mimi nikiwa naongoza kundi najua kabisa, nikikuangalia kichwani najua huyu fulani hapa dakika 20 atoboi. Tuko na wewe kwenye kundi, huu mwaka unaisha, hauombi dakika 20. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unaweza kununua wanja na wigi, ujasiri unatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nasema ujasiri unatoa wapi? Hauwezi kuomba. Yesu anasema hamkuweza kukesha na mimi hata lisali moja. Maana yake nini? Ukiweza kukesha lisali moja, automatically ndani unashinda nguvu ya majaribu. Hapo bado haujasonga kwa ajili ya familia. Lakini wengi mpaka leo tunapumulia maniliu mipira, tuko kwenye dakika 10, 15. Watakatifu wanaenda wapi? Katika masaa 24 tukishindwa kuongea na Mungu dakika lisali moja, lazima utapiga porojo, lazima utasengenya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaambia mitume wakeshe lisali moja, waliposhindwa kuna matokeo yalitokea siku ile ile. Petro alikuwa Mkuria, akapandisha hisia za Kikuria, akamgecha mtu sikio. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wamekataa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Petro alikuwa Mkuria kwa sababu alishindwa kuomba lisali moja, jaribu la kupigana likamshinda. Yesu amekuja, watu wamekuja, Yesu anauliza mnamtafuta nani? Nilikuwa kila siku hekaluni, mbona hamkutumia nguvu? Mbona leo mmekuja na panga na rungu? Petro aliposikia vile, kwa sababu humanity ilikuwa imezidi divinity, Yesu ametoa instruction, kesha lisali moja, maana lisali moja ijayo na kuona utagombana kiasi cha kushika silaha. Na kuona message mnazotumiana itafika hatua zitakuamsha hisia, utagombana. Omba lisali moja. Akakataa, akakata mtu sikio. Umekata sana watu sikio kwa sababu ya vile ambavyo haukuomba ulivyoelekezwa. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea na watakatifu wa Mungu ambao maisha yenu ni uncertain, leo na kesho unaweza ukasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Hatuisifii huduma, lakini sio kila sehemu utakuta nguvu za Mungu kiasi hichi. Kama kwenye nguvu za Mungu hivi hauwezi kutembea na uwepo ukajizuia huko nje, huko unakoenda kwenye ukame utaishije? Ndio maana kuna watu wana sifa za kusali kwa watumishi wakubwa wenye majina, alafu wana vitu vikubwa na kwenye huduma zao zinatokea vitu vikubwa, lakini wao binafsi Hatuoni matunda ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo umejitoa Mungu akakuinue, akakutakase, akuweke mbali na kuonewa. Kwa sababu gani? Umejenga madhabahu ambayo inawafanya watu wawe mbali na kuonewa. Mwambie Mungu, ninataka familia yangu isiwe na maonezi kwa jina la Yesu. Najua kuna vitu unaweza ukavirudisha, bado vipo ndani ya uwezo wako Bwana. Kila kitu kipo ndani ya uwezo wa neno la Mungu. Tukiambatanisha kitu tunachokitaka na neno la Mungu, kinatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Mungu anatafuta watu watakaowatumia kurudisha heshima ya taifa. Kuna hazina ya taifa ambayo haiko kwenye mikono ya taifa letu. Mungu anataka irudi kwenye mikono yetu kwa jina la Yesu. Itarudi kupitia individuals kama serikali itasaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu kwa nini asitumie serikali wakati anasema heshimu mamlaka iliyowekwa juu? Kama anaheshimu mamlaka, ni lazima wewe uingie kwenye mamlaka alafu ukashike huko juu, heshima irudi kupitia wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama tutakuwa na kanisa la miaka miwili, mitatu, 10, halina waziri ndani, halina mbunge ndani, halina mtu yote mkubwa ndani, sio waliokuja tu na wengine ambao wametoka humu katikati yetu. Nataka nikwambie bado kuna vitu havijatokea, maana Biblia inasema utajiri na heshima vitatoka kwa Mungu peke yake na ni vya Mungu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana matajiri na wanaoheshimiwa hutokana na Mungu. Lakini kwa nini Mungu akupe heshima ambayo hukuistahili? Kwa sababu ya tabia zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu akupe heshima ambayo hukuistahili? Kwa sababu ya mwenendo wako. Ukiona kila siku complaints zinakuja, ukiona kila siku kuna vitu havijakaa sawa, usiende kwenye simu ukasoma zile nyota kwamba oh, okay, mimi ni Aquarius. Aquarius wako hivi, tunagombanaga na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Umejidanganya. Zile nyota ni za kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema zile nyota ambazo tunazisoma kwenye simu sio za kimungu. Nyota ya mtakatifu inaitwa nyota ya asubuhi, the shining morning star, ambayo inawaka siku zote. Nyota yako ni nyota ya Yesu kwa jina la Yesu. Zile unazosoma kwenye simu na zenyewe zilikaa zikasoma mwanadamu. Shetani ni mjanja, aliangalia watu wengi waliozaliwa mwezi wa kwanza wana behave vipi, zikaundwa nyota kupitia vile ambavyo ameona. Mungu anaongea kabla ya situation. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hivi vitu vimekuja hapa katikati katikati, na wewe umekuwa kila mara ukivifuatisha vile kudetermine maisha yako umepotea. Nasema tutaliangalia neno la Mungu kuyapima maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nilifundisha roho saba za Mungu na lile somo linaishi milele. Sitakuja kulirudia labda huko mbele. Naamini zile roho zinaishi ndani yangu, zinaishi ndani yako. Kama bado hujaiona hekima inafanya kazi, kama bado haujaona nguvu zinafanya kazi, mwambie Mungu zimejificha sehemu gani ya mwili wangu. Mtumishi wa Mungu Smith Wigglesworth alikuwa akikuombea, alafu ukirudi kesho anakukumbuka, anakukataa. Kanisa kubwa la watu 10,000 lakini anakukumbuka. Anasema nilishakuombea jana, leo sitaomba. Sababu ni nini? Anaamini alivyoomba mara moja Mungu amesikia na amefanya. Na yule mtu katika kuamini akiwa anarudi kukaa anapona. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unaona kila siku tunaombea mkono, tunaombea macho, tunaombea kitu kile kile, kinakuja kinaondoka, kinakuja kinaondoka. Shida sio Mungu kuleta na kuondoa, tabia yako inakifukuza. Bwana Yesu asifiwe. Tunakushika kila siku, pokea macho ya rohoni, pokea macho ya rohoni. Mbona mimi ninayo? Mbona mimi naona? Bwana Yesu asifiwe. Mbona kuna wengine wanaona? Kama na wewe kila siku tunakwambia pokea, pokea, kapime mwenendo, kapime tabia, na kwa kadiri ya tabia tutasafiri na Mungu mbali. Nasema kwa kadiri ya tabia tutasafiri na Mungu mbali. Ubaya wa kutoka kwenye uwepo wa Mungu kwenda kupata unachokitaka, inabidi ukae huko huko kukitunza. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi ukae huko huko nje ya uwepo kukitunza. Ila kama tutakipata tunachokitaka kwa Mungu, tutakitunza kwa uwepo wa Mungu. Kinachopatikana kwa maombi kinalindwa kwa maombi. Nasema kinachopatikana kwa ahadi ya Mungu kinalindwa kwa ahadi. Ndio maana anasema nita provide, alafu mkiwa katika ku provide nitaguide. Mungu hakuishia kuwaleta mali ya taifa, aliwalinda na akawapa instruction, msiwe na rais wa kibinadamu, yani msiwe na mfalme, maana nitakuwa mfalme wenu. Walipomtaka mwanadamu wakaanza kufarakana na Mungu. Mapenzi ya Mungu ilikuwa ni kuwaongoza mwenyewe mpaka anapokuja Daudi, lakini walipomtanguliza Sauli, Biblia Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Usimwache Mungu akajuta sababu gani ameweka neno ndani yako. Maana kuna watu wamewekewa neno sasa hizi naona wamekata tamaa. Si ndio? Hawezi kuconcentrate. Haujai kuona unaomba unaomba lakini message simu ifanya unaomba unaomba unaomba. Ni nani anaweza kuongea na waziri mundani akawa anafanya hivi? Ama rais? Siku umeitwa Ikulu alafu umekaa hivi na simu unaambia kwa yes. Nilikuwa nahitaji. Hivi nilikuwa nakwambia nini tena? Kama huwezi kumfanyia hivyo mwanadamu, kwa nini unamfanyia Mungu kwenye maombi? Lakini tumekuwa na majority ya watu ambao wanaweza kuwa kwenye maombi na akili haiko pale. Ni kweli Biblia inasema hivi, unapoomba akili haizai matunda. Maana yake nini? Unachokiwaza na unachokiomba ndicho kinachozaa matunda, lakini akili haizai matunda. Ndio maana unaweza ukawa unaomba, lakini kwenye akili umeshafika Kariakoo, uko kwenye ile duka nje na unachungulia, unafanya window shopping, lakini ndani kile ambacho kinabubujika, Bwana Yesu asifiwe, kile kinachobubujika ndicho Mungu anachokisikiliza. Lakini kwa nini hata maneno hata maombi yako? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa anaomba akakemea pepo kwa jina la mdada, sababu ikiwa amempenda sana yule dada. Alipokuja kuniambia, nikamwambia jitahidi uache maombi bwana, uhakikishe huyu mtu ametoka kwanza moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda mtu kwa kiwango kile, hata kwenye ndoa hamkai. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna mtu yoyote amemreplace Mungu kwenye maisha yako, Mungu atapigana na huyo mtu mpaka atoke, kama kweli amekukusudia. Nasema kama kuna mtu yoyote ameanza kuchukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako, Mungu atahakikisha huyo mtu anatoka, ikibidi kwa kukuumiza, ili aipate nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeona amina zilivyotoka kwenye uvungu wa moyo? Watu wanaelewa, wameshawahi kuwaweka watu sehemu ya Mungu. Akasema kwa jina la Rozi. Ukishafika hatua hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Utakapofika hatua hiyo, Mungu atashindana amtoe Rozi kwenye huo moyo kwa namna yoyote, ikibidi kumletea tajiri amuoe, ili sasa wewe utulie kwenye uwepo, neno la ahadi litimie. Ndio maana kuna vipindi umejilaumu, Mungu, why me, not why him, why your character? Bwana Yesu asifiwe. Because of your character, kuna umbali Mungu itabidi afike, aseme mwanangu, hapa basi nitaendelea na Elisha. Maana mara nyingi nimekusikia unakiri kufa, unakiri kufa, na mimi sikuandika utaondoka kwa namna hiyo. Basi chukua mafuta ukampake Elisha, na nguvu iliyo juu yako itakuwa juu yake, yeye atamshinda Yezebeli. Lakini kwa sababu ya maneno yako, take leave, njoo mbinguni. Mungu akatuma gari la moto ili akaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Fuatilia Biblia, sio kithiolojia, ifuatilie kiroho. Utakuja kugundua Yohana Mbatizaji ni Elia tena. Mungu anamrudisha mwanadamu duniani mara mbili kwa sababu mara ya kwanza hakukamilisha assignment. Mafarisayo wanamuuliza Yesu, wanamwambia sasa, kama wewe kweli ni Kristo, maandiko hayasemi hivi. Maandiko yanasema Yohana na Elia atarudi tena. Yesu anawaambia Elia alishakuja wala hamkumtambua. Maana yake nini? He came back with another name. Alikuja na jina la Yohana. Bwana Yesu apewe sifa. Na alimzidi Yesu miezi 6 ya kuzaliwa. Ndio maana Biblia inasema alipofika kule kwa nani? Kwa mama yake Yohana, mtoto aliyekuwa tumboni mwa mama Yohana akaruka kwa furaha. Maana yake kule mimba ilikuwa tayari na miezi 6, huku ndio imetungwa kwa Mariamu. Sijui nimeeleweka? Anasema niliposikia sauti ya kuita kwako mlangoni Mariamu, mtoto aliye ndani yangu aliruka kwa furaha. Alipoongea vile moja kwa moja Yohana Mbatizaji akajazwa Roho Mtakatifu ndani ya tumbo la mama yake. Kwa hiyo Yohana alikuwa miezi 6 mbele ya Yesu, akirudi kufanya assignment ya Elia tena. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi chances hazitokei tena. Kuna vitu utakaposhindwa wewe utawalaza watu na njaa maisha yao yote. Nasema kuna watu walishashindwa huku nyuma, kuna watu walishia sehemu fulani, lazima wewe ushinde. Tupo kwenye kipindi ambacho dunia imeachilia maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Siachi kuongelea wazee wa kubeti. Wanaobeti wana ushirikiano. Bwana Yesu apewe sifa. Unaponiona sijai kubeti wala mkeka siujui, ila naelewa. Naelewa ukikuta vijana wa kiume watatu wanaobeti wawili wapo ambao wamewekwa rasmi kumtajirisha muhindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wale wana ushirikiano halafu Wakristo wameachana kanisani ni mpaka tuseme tushikane mikono? Ni kwa sababu tunaogopana tabia.
Tunaogopana mwenendo, tukabebeane mzigo kwa kuombeana. Kuna sehemu Mungu analipeleka kanisa. Kuna watu watadumu hekaluni wakiomba, kumbe ni kwa ajili ya katoto kake. Kale katoto kanakuja kuwa kama mtu great, na yeye akishaondoka mtoto anainuka. Yesu amefanya huduma miaka 3, imekuwa na nguvu dunia nzima. Kumbe kulikuwa kuna Hana ambaye anaomba miaka 85 ndani ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kasome tena Biblia yako, kitabu cha Mathayo, ukirudie chote utaona kuna mjane alikuwa anaomba, anaomba, na Yesu tu anapokuja yule mjane anaondoka, haonekani tena. Maana yake amemaliza assignment yake. Una assignment ya kuombea familia, dumu katika kuomba. Nasema kuna watu nawaona wanaitika amen, lakini wakisharudi nyumbani hawaombi, wanasubiria waone matokeo. Matokeo unayoyangoja yatachelewa kwa kadiri ambavyo na wewe unangoja. Ndio maana tutaendelea kusema ombea familia, ombea familia, ombea familia, lakini tutawaona wanaovuka ni wachache. Bwana Yesu apewe sifa. Umejaa taarifa za watu kwa sababu hauna taarifa zako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna watu wamejaa taarifa za watu wengine kwa sababu hawana taarifa zao. Tunapozidi kupata taarifa za Mungu, tunazidi kupata taarifa zetu. Ndio maana sisi watumishi ambao tunaona, hatuombagi tuone mambo yenu, tunaomba Mungu aone ya kwetu. Nikimwomba Mungu aone ya kwangu, automatically naona ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja ya kuwaelekeza wengine njia alafu wewe ukapotea. Ndio maana tunamwambia God, see me through. Ona kwanza ndani yangu kile ambacho ukipendi ndani yangu kisikutoe wewe, wewe Yesu ndio ukakitoe. Bwana Yesu asifiwe. Yakawe maombi yako, mwambie Yesu asichokipenda ndani yako akitoe chenyewe, kisimtoe yeye. Wengi wameisha nguvu kwa sababu ya vile ambavyo Yesu havipendi ndani yao, na anaona wanavifuga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapoacha kufuga pombe, Yesu atajaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anayeokoka anabadilishwa mwili wa kiroho, wa kimwili unabaki pale pale. Ndio maana wa kimwili tunautiisha, tunamwambia kwamba sasa hizi sina bajeti ya pombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakwenda kuomba muda sio mrefu. Wakati tunaomba, mwambie Mungu akashughulike na tabia yako. Amina. Usiombe sana pesa, usiombe sana utajiri, usiombe sana kodi, mwambie Mungu shughulika na tabia yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wakipewa leo watatumia walichopewa kuwa fimbo ya kuwanyanyasia wengine. Kuna watu wakitajirika leo itakuwa ni sababu ya Mungu kutuma kila siku watumishi, nenda kamuonye dada fulani aache pombe, nenda kamuonye aache waume za watu, nenda kamuonye. Kwa hiyo zile nenda kamuonye, Mungu ameshaziona mbele, ndio maana anakuonya leo kabla havijaja. Kuna kina cha Mungu kama hakijatokea kwenye maisha yako, utamkufuru wakati wa shida. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu likadumu ndani yako. Nasema neno la Mungu lidumu ndani yako. Tunapokwenda kuomba neno la Mungu likajai ndani yetu. Neno halijai kwa kunenewa tu hivi, linajaa kwa wewe kulisoma. Sasa kama wewe binafsi unataka uame na Mungu pia, mwambie Mungu natafuta masaa fulani kwenye maombi. Kuna watu ni hodari kwenye ibada, ukisema catch fire wana catch na wanaomba, lakini wakiondoka ni mpaka tutakaporudi tena hapa. Hiyo isiwe kawaida ya maisha yako. Catch fire alone in Jesus name. Catch fire at home in Jesus name. Catch fire in the secret place. Tutafundisha somo la mahala pasiri pa Mungu, na katika somo la mahala pasiri, Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoanza funga 40 hizi, tutakuwa na ibada kila siku. Ila wewe unaipata nafasi Jumatano na Ijumaa na Jumapili njoo. Jumatatu, Jumanne kutakuwa kuna ibada. Tutakuwa tupo hapo siku 40 mfululizo tukiombea nguvu za Mungu za mwisho kabisa. Kiu ya dhambi. Kiu ya dhambi popote. Popote ulipo, kiu ya dhambi nakuita. Moto uanze kukuchoma. Moto uanze kukuchoma. Haya, moto ushuke. Moto ushuke mara saba. Moto ushuke mara saba.
Chunguza Bwana, chunguza Bwana, chunguza mioyo yetu,
Chunguza mioyo yetu Bwana. Moto inawaka.
Kazini Bwana, ingia kazini Bwana, ingia kazini Bwana.
Huyo kijana hajawahi kutembea kwa miaka karibuni 10. Leo nimekuja nimembeba, na anapokaa ndio pale ambapo tunaenda kujenga kanisa. Leo kanisa zima tutamwombea hivi mpaka atembee. Wanaoamini waseme amina.
Rekeshanderebosate, rekeshanderebo.
Kanisa wote, omba kinyume na polio, omba kinyume na roho ya mapoza, kanisa lote.
Toka nje,
Toka nje.
toka jina la Yesu.
Toka, toka, toka wote kwa jina la Yesu. Haya. Yesu, msaidie mtumishi wako kutembea leo. Tunaomba Yesu. Mkalishe kwenye kiti ainuke mwenyewe. Mkalishe kwenye kiti ainuke mwenyewe. Rabo shande, rabo shande rebo sekeriama, rabo shande rebo sekerianda rabo sekeriama, rabo shande rebo sekerianda rabo sekeriama, rebo shande rebo sate. Yesu, naomba nguvu zako.
I command you.
Kanisa wote, omba kinyume na polio, omba kinyume na roho ya mapoza, kanisa lote.
Toka nje,
Toka nje.
miguu yako,
Toka, toka, toka wote kwa jina la Yesu. Haya. Yesu, msaidie mtumishi wako kutembea leo. Tunaomba Yesu. Mkalishe kwenye kiti ainuke mwenyewe. Mkalishe kwenye kiti ainuke mwenyewe. Rabo shande, rabo shande rebo sekeriama, rabo shande rebo sekerianda rabo sekeriama, rabo shande rebo sekerianda rabo sekeriama, rebo shande rebo sate. Yesu, naomba nguvu zako.
Rimasakara ramoyende ribakaya
Roho Mtakatifu tembea. Roho Mtakatifu ingia ndani yake. Ingia ndani yake sasa. Ingia ndani yake sasa.
Ramayekeseke ribayandakabakaya sadaka za kuzimu zilizopokelewa kwa ajili ya kufunga, sadaka za kuzimu zilizotolewa kwa ajili ya kufunga.
Rebo shande rebo sate. Rebo shande rebo sate rebo seke. Rebo shande rebo sate rebo shande rebo sate. Rebo shande rebo sate rebo koria. Rebo shande rebo shande rebo sate rebo shande rebo sate rebo shande rebo shande rebo sate rebo koria rebo shande. Haya, nguvu ziingie kwenye miguu. Nguvu ziingie. Nguvu ziingie. Nguvu ziingie. Haya, nguvu. Nguvu kwenye miguu. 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 Haya, pokea. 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 Wakati unasimamisha huyu Bwana, wasimamishe wote, wasimamishe wote, wasimamishe wote, wasimamishe wote. Haya, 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 haya. Katika jina la Yesu Kristo.
Holy,
Yesu, muda huu na majira haya tunaomba nguvu za Roho Mtakatifu zianze kushuka juu ya kila mtu aliyefika kwenye ibada. Tupe mioyo ya kuamini. Ukiwa umeinua mikono yako huko nyuma, Roho Mtakatifu pita, anza kutembea.
Yesu, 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 Yesu.
Sio kila ulemavu ni ulemavu. Kuna ulemavu wa Toka, fyatuka, fyatuka, fyatuka vipande. Agano la kuzimu, agano la waganga la kubadilishana maisha ya Idi. Moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Peleka mtu sehemu mbali sana kiimani. Ushuhuda wa huyu kijana kutembea rika mande ya shande ya poria. Wakati tunaomba hapa mbele, Roho Mtakatifu ashuke. Riko shande ribosika la makoria ndele bosaya. Riko shande ribosika la mande ya posha. Riko ramashanda la masiki. Rika mande ya shande ribosia. Rimande ya shanda la bokoria. Rete bashande ribosika yaka. Rete
Kwa Roho Mtakatifu. Maana Petro akasema, sina fedha za kukupa leo, sina mali za kukupa leo, lakini roho niliye naye kwa jina la Yesu hatakuinua, hatakuinua, hatakuinua.
Endelea na mambo yako wewe, acha. Ribo shande, ribo sande, ribo shande, ribo sande, ribo sande.
Almighty God, Almighty God,
Natamani kila mtu akaangalie maisha yake mwenyewe. Mwangalie tu Mungu, usimwangalie mtu.
Namshangaa sana Mungu, maana ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nilikuwa natokea nyumbani nikuja kwenye ibada jioni mahali hapa. Sasa nimepanda bajaji, nikafikia mahali foleni imekuwa kubwa sana, yule mwendeshaji akawa ametoka nje ya barabara, hizi barabara za kwenda kwa mguu. Sasa wakati wa kurudi mle ndani, wakati anarudi kwenye barabara kuu, akawa amegonga vile vibloki vya pembeni ya barabara, akagonga afu ikawa imepinduka kabisa. Sasa imepinduka, na mimi nilikuwa wa mwisho kabisa upande wa kulia, na bahati mbaya kitanguliza kichwa sana kama nimevimba, lakini nashukuru Mungu nimetanguliza kichwa na bega, lakini sijapata hitilafu kiasi hicho. Na nilichomshangaa Mungu, aliyekuwa amekaa katikati, kwa sababu nilikuwa watatu kwa nyuma, aliumia kuliko mimi, alikuwa analia kama mtoto. Ila mimi namshangaa Mungu, nimetoka nikiwa mzima, japo bado na masikilizano nyuma, lakini naendelea vizuri. Nashukuru. Mshangilie Yesu, kwa sababu bado safari ni kubwa sana kwenda mbali. Yaani kitu ambacho nilifikiria cha kwanza kabisa kuliko vyote, sio hata familia, sio hata maisha yangu, sio nini, nilifikiria kuhusu huduma yangu. Na nilijua shetani alikuwa anapambana sana aniondoe ili watu wengi ambao watakuwa wafunguliwe kupitia mimi wasifunguliwe. Usichukulie poa, kwa sababu wewe kwa mtu mmoja tu unaweza akawa watu wengi sana akapata usuluhisho. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenisaidia, nimevuka katika hilo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mimi nina ushuhuda kidogo. Siku ya juzi nilikuwa naendesha gari. Sasa nimefika karibu na roundabout, ilikuwa usiku. Sasa wakati nakaribia roundabout, gari ikatokea upande mwingine, ikaja ikapitiliza kwenye roundabout. Ilikuwa spidi sana, kwa hiyo ikagonga, ikaruka, ikawa inakuja upande wangu sasa. Ina maana ilikuwa inakuja kunigonga mimi, lakini bahati mbaya ikanipita pembeni, ikaingia kwenye mtaro, ikapinduka. Kwa hiyo kama ningewahi tu sekunde chache, na maana ilikuwa inakuja kunigonga. Kwa hiyo ilikuwa naiona kabisa inakuja hivi, lakini ilivyo ikabadilisha mwelekeo mita chache tu ikapinduka pembeni yangu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwamba naona ni ulinzi ameniokoa.
Mungu kwa sababu ametuepusha na kifo. Ilikuwa siku ya Alhamisi. No, Ijumaa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nilikuwa nikielekea kazini, mwenzangu alikuwa ananipeleka maeneo ya Mwenge. Sasa tulikuwa katika kuwahi, tukafika barabarani kukatiza hivi kuingia, kuwepo na bajaji inatokezea sasa na sisi tunaingia pale. Kwa bahati mbaya tuligongana na ile bajaji, tukaenda tukaanguka katikati ya barabara, ambapo gari za upande huu zilikuwa zikitoka kuja huku, sisi tukawa tumedondoka katikati ya barabara. Lakini tunashukuru Mungu ni mwema, alituepusha na kifo, kwa sababu baada ya kuanguka pale mwenzangu alipata Shoma nyuzi kama 4 hivi, kama sio 3. Na Mungu alisaidia kwa kweli, maana ile ajali ilikuwa sio ajali ya kawaida. Kana kwamba isingekuwa Mungu, gari ambayo ilikuwa inatoka upande huu na vile tulivyokuwa tumeanguka katikati ya barabara, sidhani kama tungepona, lakini Mungu ni mwema.
Wakati huu tunapoondoka, tunaweza tukapiga picha yetu ya ukumbusho hapa, maana chochote tulichokuwa tunakiona nyuma hatutakiona tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisahihishe, sio chochote kizuri, nasema chochote kibaya. Kama kuna chochote kizuri tulikuwa tunakiona, tuendelee kukiona. Tunaingia kwenye jengo la kifahari. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wamejitoa kwa Mungu, tunaezeka na msauzi. Haleluya. Msauzi ni wa milioni kadhaa anakaa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anapofanya hivi akafanya na nyumbani kwako. Na Bwana Yesu asifiwe. Shika kuta za mahali hapa tupabariki dakika moja tu ndio tunaondoka. Shika huko huko ulipo Baba, tunashukuru kwa ajili ya eneo hili. Rebo shande rebo sinda rabashinda rabasika. Rebe bashande rebo sanda rabashande. Reka shanda rabasika rabo shinda rabakuria. Reka nderi ashande rebo sanda. Tumekuona mahali hapa. Tunaomba tunapoelekea tukakuone zaidi. Tunaomba kila anayeondoka mahali hapa akaondoke na utajiri na heshima na kuinuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Fungua milango ya baraka kwa jina la Yesu. Fungua utajiri kwa jina la Yesu. Fungua uchumi kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haya, ubarikiwe. Unayetaka picha lazima